Watu wanataka kufahamu nini hasa ambacho Kajala atakizungumza mara baada ya haya ambayo yamekuwa akiendelea mtandaoni kuihusu familia yake. Hapa namzungumzia mtoto wake Paula pamoja na yeye pia. Tufahamu Kajala siku za hivi karibuni kama moja kati ya wadada ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize, lakini baadaye tukaambiwa penzi lilivunjika na kilichovunja penzi ni SMS na baadhi ya vitu ambavyo tulivishuhudia pia mtandaoni kutoka kwake. So Kajala kana posti sana picha akiwa Dubai mara baada ya kusafiri, na alituambia kwamba atakuwepo kule kwa muda wa mwezi. So mwezi mzima atakuwa kule. So mpaka mwezi wa 4 uishe, Kajala atakuwa akiendelea kushare matukio tofauti tofauti kutokea Dubai. Kauli yake ilikuwa ni ipi? Hakuzungumza chochote, lakini alikuwa akiposti tu picha zake na kuandika caption za Kiingereza ambazo zilikuwa zikiwaacha watu wengi njia panda. Hii ni post ambayo amepost Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na mtoto wake Paula, na ameisindikiza na caption ya Kiswahili. Na post hii hapa imepokea comments nyingi sana kutoka kwa wabongo na mastaa pia tofauti tofauti. Kajala ameshare picha akiwa na mtoto wake Paula na ameisindikiza na caption, "The reason why I'm smiling it's you Paula. Una msemo wako mmoja mama, kwa nini unaumia na unaujua ukweli? Basi tunacheka, maisha yanaendelea. Nakupenda sana, love of my life." Alafu akamtagi hapa mtoto wake Paula Kajala. So huenda yale ambayo tunayasikia na ambayo yanaendelea pia yakawa hayajatimia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanaojua ukweli ni hawa watu wawili. Na hii ndiyo kauli ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Sasa sisi wenyewe tuko njia panda mpaka sasa hivi kufahamu ukweli ni upi, ukweli uko wapi kwenye hiki ambacho kinamhusu Harmonize, Paula Kajala, Kajala mwenyewe na Rayvanny pia. Bado tuko njia panda, lakini hiki ndicho ambacho amekishare Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kauli yake ilikuwa ni hiyo hapo. Lakini pia ameendelea kushare video tofauti tofauti kupitia Insta story yako. Ni muhimu sana maoni yako kwenye hili ambalo linaendelea sasa hivi. Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV kwa kuendelea kuwa na familia, pia kwa kutuamini SamMisago TV. Na wewe pia DSTV ni ya kwako kwa sababu kizuri kinaanzia nyumbani. Fanya hivyo kama bado hujawa mwanafamilia ya DSTV kwa kununua kingamuzi chako cha DSTV na kuenjoy offer na vifurushi tofauti tofauti kutoka kwao. Tufuatilie pia SamMisago TV Instagram na Facebook, tunatumia jina hilo hilo @SamMisago. Lakini usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, na kutana na notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka. Fanya hivyo sasa hivi, kuwa mwanafamilia na endelea kutufuatilia. Maoni yako ni muhimu, niachie hapo kwenye uwanja wa comment juu ya kauli hii ya kwanza ya Kajala mara baada ya yale mengi ambayo yamekuwa yakiendelea mtandaoni kuwahusu.